Mtazamaji, unafahamu kwamba wanawake takribani milioni 200 kote duniani wamefanyiwa kitendo cha kikatili cha kukeketwa? Hujambo, karibu. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York, tukikuletea mkusanyiko wa matukio mbalimbali kote duniani katika wiki hii. Mimi ni Joseph Msami na nakukaribisha katika wiki ambayo Umoja wa Mataifa unapigia chepuo utokomezwaji wa kitendo hicho cha kikatili kwa wanawake cha kukeketwa. Kwa haya na mengine mengi, tuungane na Amina Hassan.
Uwezekano wa uhusiano kati ya visa vya watoto wanaozaliwa na vichwa vidogo na virusi vya Zika ni dharura ya afya ya umma, limesema shirika la afya duniani WHO. Wiki hii pia kumekuwa na ripoti za maambukizi ya virusi vya Zika kupitia ngono nchini Marekani, huku ripoti za watoto wanaozaliwa na ulemavu zikiendelea kuwasili. Gregory Halt ni msemaji wa WHO.
WHO is working hard, organizing research projects, supporting research projects to understand how it can be transmitted, under what conditions is it transmitted, and via which routes other than mosquito routes.
WHO inahaha kuanzisha na kufadhili miradi ya utafiti ili kuelewa jinsi virusi vinavyoambukiza, katika mazingira gani na kupitia njia gani zisizokuwa na mbu.
We don't have the answers to those questions.
Bado hatuna majibu ya haya maswali. Tunachojua ni kwamba karibu asilimia 100 ya visa vimesababishwa na maambukizi kupitia mbu.
What we do know is that almost 100% of the cases are caused by transmission by mosquito.
Kwa hiyo kwa WHO umuhimu ni kukinga watu dhidi ya mbu.
So for WHO, the most important thing to do is to control people's exposure to mosquitoes.
Baadhi ya nchi zimeahidi kuchangia misaada ya dola bilioni 6 kwa ajili ya mzozo wa kibinadamu nchini Syria. Kwenye kongamano lililofanyika mjini London na nchi zaidi ya 60 na viongozi 30, Katibu Mkuu Ban Ki-moon amesisitiza kwamba mazungumzo ya Syria mjini Geneva yanapaswa kuanza tena baada ya kuahirishwa wiki hii. Yanatarajiwa kuanza tena tarehe 25 Februari. Vita vikiendelea, mateso ya raia yanazidi, umesema Umoja wa Mataifa.
Over 486,000 people are trapped in besieged areas of Syria.
Zaidi ya watu 486,000 wamekwama kwenye maeneo yanayozingirwa.
The continued use of siege and starvation as a weapon of war is reprehensible, and it represents a grave violation of international humanitarian law.
Kuendelea kutumia uzingiraji wa watu na kuwashindisha njaa kama silaha ya vita ni uhalifu ambao ni ukiukwaji wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, unapaswa kusitishwa mara moja.
It must stop immediately.
Takriban wanawake na wasichana milioni 200 wanaoishi kwenye dunia ya leo wamefanyiwa ukeketaji au FGM. Nusu ya wanawake na wasichana hawa waliokeketwa wanaishi kwenye nchi tatu: Misri, Ethiopia na Indonesia. Na zaidi ya wasichana milioni 40 miongoni mwa wale wanaokeketwa wana umri wa chini ya miaka 14. Tarehe 6 Februari ni siku ya kimataifa ya kutokomeza ukeketaji na Umoja wa Mataifa umesema ni wakati wa kuondoa mila hiyo.
Asante Amina Hassan, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi. Hapana shaka utaungana nasi juma lijalo tena. Mimi ni Joseph Msami na likunja jamvi la wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili hapa New York.